Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Pastor Msafiri, karibu kwenye chaneli yangu. Leo tunajifunza vifungo 7 vinavyozuia usiolewe. Kumbuka, unaweza ukawa Mkristo na umeokoka, lakini bado ukawa katika vifungo, kwa sababu kuokoka inamaanisha kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini katika Yohana, Biblia inasema katika Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo swala la kumwamini Yesu halikuweki huru, lakini ukishamwamini ukae katika neno lake, halafu uifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru. Twende kwenye somo lenyewe. Vifungo 7 vinavyozuia usiolewe. Naomba uelewe kitu kimoja. Hivi vifungo navielezea kwa ufupi sana, kwa summary tu, alafu sio vyote hivi, sio vyote, lakini kwa sasa hivi ndivyo ambavyo nimefunuliwa na Bwana niviongelee. Kifungo cha kwanza, uasherati. Kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa kunaweza kutumika kuweka zuio usiolewe kwa sababu ya laana. Hii hata kama imetokea bila utayari wako, bila consent. Kwa mfano umebakwa au umeingiliwa kimazingara katika ndoto, bado laana inaweza kuwepo kama haijaondolewa kwa maombi, na inazuia uhalali wako wewe kuolewa, kwa sababu inazuia wale watu watakatifu, yani waliokoka, ambao ni potential kwako, wasikusogelee. Zuio linakuwa katika ulimwengu wa roho. Hii ni kwa sababu wanaolewa na wewe wanakuwa wamekutia unajisi, umenajisika, na kunakuwa na zuio kwa mwanaume aliyeokoka ambaye kiulimwengu wa roho ni kuhani asikusogelee, kwa sababu kuna zuio la kuhani kutonajisika. Kwa hiyo anazuiwa asikusogelee kwa sababu ya unajisi ulionao. Ndiyo maana wanaokufuata sana unaweza ukashangaa ni watu wa dini nyingine, lakini sio waliokoka wenzio, kwa sababu ya hii laana inaweka zuio. Kifungo cha pili, vinyago moyoni. Kumbuka kwamba ulivyookoka wewe umekuwa wa tofauti, standardi zako sio za ulimwengu huu, sio za watu wengine ambao hawajaokoka, au hata sio kama zilizokuwa kwako wewe kabla hujaokoka, kwa sababu ulipookoka umeingia katika ufalme wa nuru, na shetani yupo katika ufalme wa giza pamoja na ulimwengu wote. Kwa hiyo ana ajenda binafsi na wewe, kwa sababu falme hizi mbili zinapingana, zinakinzana. Kwa unapofanya mambo yanayoleta laana, mshtaki wetu shetani anakazia kwamba laana ikufike. Kwa hiyo inabidi ulinzi wa Mungu kwako upungue kidogo, ili kumruhusu yeye na jeshi lake wakutandike. Kwa hiyo majitu uliojaza moyoni mwako yanasomeka kama vinyago moyoni mwako, ambavyo ni laana, vinabidi vitoe uhalali kwa wewe kupigwa. Watu uliowajaza moyoni mwako, awe ni yule rafiki yako, boyfriend wako wa dhambini wakati mnafanya dhambi, au ni role model wako, au ni hata mhubiri unayempenda, hata watu ambao wanaingia moyoni mwako kwa sasa hivi ambao hawana uhalali, moyo wako inabidi akae Yesu Kristo huko na neno lake. Kwa hiyo vitu ambavyo unavijaza huko ambavyo vinakinzana na neno la Bwana, vinaenda tofauti na mambo ya ufalme wa Mungu unavyotaka, vinatumika kukushikilia. Maana maandiko yanasema Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Huko anakaa Yesu na neno lake. Ukitaka kuelewa vizuri, utabidi usome Ezekieli sura ya 14. Ezekiel sura ya 14 nikianzia ule mstari wa 4 ili Ezekiel sura ya 14 tukianzia ule mstari wa 4 kwa summary tupate kuelewa. Basi sema nao uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli atwae vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake na kumwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu neno lake sawa sawa na wingi wa sanamu zake, ili niwakamate nyumba ya Israeli na kwa mioyo yao wenyewe, kwa sababu wamefarakana nami kwa vinyago vyao. Kwa sababu hiyo uwaambie nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, rudini ninyi mkageuke na kuviacha vinyago vyenu, mkageuze nyuso zenu zisielekee machukizo yenu yote. Kifungo cha tatu ni alama kwenye mwili. Hii inafanana na vinyago moyoni, lakini katika kesi hii hizi alama au hivi vinyago vinachorwa katika mwili huu wa damu na nyama. Inaweza kuwa alama ambayo mtu amekuwekea chanjo fulani, au mpenzi wako alikupiga, au alikuweka alama tu ya katika mapenzi mliokuwa nayo, au tatuu umejichora, jina lake umejiandika na vitu kama hivyo katika mwili wako. Hizi ni alama, na katika ulimwengu wa roho zinazungumza sana, zina enforce zuio la wewe kuwa na mtu mwingine. Inawezekana kwa sababu ni tatuu la jina lake ukaamua kuweka kwa juu, kucholea kwa ua au kitu fulani kuzuia, kuziba ili kuliondoa. Kumbuka, haiondoki kirahisi hivyo, kwa sababu ipo katika ulimwengu wa roho. Hiki cha nje ni udhihirisho tu wa kilichoko ndani. Kwa hiyo lazima ushughulikie ndani, ukimalize, ili hiyo alama ya nje isiwakilishe kilichokuwa zamani katika ulimwengu wa roho. Hapo panahitaji maombi ya nguvu sana na kutumia damu ya Yesu kufuta. Ukiamua kuforce kuolewa hivyo hivyo utaolewa, lakini ndoa yako itakupa shida sana. Utapata shida kwa sababu kuna mtu mwingine ameshajiandika katika ulimwengu wa roho kwenye maisha yako. Kifungo cha nne ni zawadi. Katika ulimwengu wa roho, zawadi ni kama sadaka, kwa sababu zawadi zinatolewa kwa mtu anayempenda. Mtu anatoa zawadi kutokana na upendo aliyokuwa nao kwa mtu anayempa zawadi. Na kama unajua maandiko, Bwana Mungu alisema katika watu wanaopenda mtatoa sadaka kwao ili kujenga hema la kukutania. Kwa hiyo sadaka na zawadi vinafanana, vinaendana. Kwa zile zawadi ulizopewa, hata kama wewe huoni kwamba ni sadaka, katika ulimwengu wa roho ni sadaka. Sasa unapokuwa umeachana na mtu, yeye ameshaendelea na maisha yake, sasa hivi ana mke wake, lakini wewe unahangaika, hujaolewa bado, unasema nini kinakuzuia? Lakini mazawadi uliyopewa bado unayo. Yale ni sadaka, zinakumbushia agano, zinakumbushia agano kila wakati. Kwa watu wanapokuja, zile sadaka zinanena kwamba huyu mtu ana agano. Kwa hiyo zinazuia katika ulimwengu wa roho wewe kufunguka, wewe kufunguliwa kupata mtu mwingine. Kwa hiyo hata kama umeachana naye, lakini zawadi unazipenda, ni vema ukazitupa, ukazigawa, au ukafanya namna ya kuziondoa kwako, ili ziondoe ukumbusho wa agano mliokuwa nalo, kwa sababu hilo agano halipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu, vifungo 7 vinavyozuia usiolewe. Kifungo cha 5, maneno ulionenewa. Kumbuka, labda ulichelewa kurudi nyumbani, alafu mama kwa hasira zake akabwatuka tu, malaya mkubwa wewe, au akakusema na kumalizia kwamba sifugi malaya katika nyumba yangu, silei makahaba.
Basi ukaenda ukalia, siku ikapita. Hayo maneno bado yapo. Au kumbuka maneno mengine ambayo ulinenewa wakati wa usichana wako. Baba alinena, au mama, au mlezi, au mjomba, bibi, babu, au watu ambao walikuwa wanakaa katika nyumba unaishi nao. Nao ni watu wazima kuliko wewe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho wana mamlaka kuliko wewe, na ambacho wanasema kinasimama kama baba akukitangua au mama akukitangua. Lakini baada ya kuokoka haya mambo umeyasahau, lakini bado yana nguvu juu yako, hasa hasa yasipotumiwa damu ya Yesu na maombi kuyafuta kabisa, yasiseme chochote kuhusu wewe, kwa sababu sawa uliokoka, lakini ni the same wewe, kwa maana ni mwili huu wa damu na nyama ndio ule ule, umeokoka roho. Kwa hiyo inabidi upige hatua ya maombi ya kujisafisha na kujitakasa, ili nafsi yako iendelee kuumbwa upya na kufanya upya pamoja na akili yako, ili iweze kuachiliwa katika hayo. Fikiria ulitamkiwa kwamba wewe ni kahaba, alafu leo unataka kuolewa na mpendwa na mtu aliyeokoka. Unafikiri katika ulimwengu wa roho ana ruhusa ya kuoa kahaba? Sio rahisi kihivyo. Kifungo cha 6, maneno ulionena we mwenyewe. Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo hebu kumbuka, fikiria, ulimtamkia kijana uliyekuwa unatembea naye kwamba ukiniacha mimi nitakufa, au bila wewe mimi siwezi ishi. Na sasa hivi mmeshaachana, miaka imepita, yeye na maisha yake yuko na mji wake, lakini wewe unaendelea kurandaranda, na katika kurandaranda kwako huko bado hujafuta hayo maneno. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho bado yapo kwamba wewe ukiachana na yule mtu umekufa. Kwa kimsingi wewe umekufa, lakini unataka mtu akuoe. Sasa fikiria, ni nani yuko tayari kuoa mzoga? Maneno uliyoweka yamekuwa zuio kwako wewe mwenyewe. Ni lazima utubu kwa hayo na yafutwe kwa jina la Yesu. Kifungo cha 7 ni dharau au kebehi kwa watumishi wa Mungu. Unakumbuka Mfalme Daudi, mfalme wa Israeli, alivyokuwa amecheza mbele za Bwana kwa utukufu wake kushangilia, alafu mke wake Mikali binti Sauli akamkebehi. Ngoja nikusomee maandiko upate kukumbuka. Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 20 nitasoma mpaka ule wa 23. Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake, na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele za vijakazi na watumishi wake, mfano wa watu mabaradhuli mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu, asipokuwa na haya. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana. Kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Kwa hiyo katika hili andiko utaona kwamba kuna namna ambavyo Mikali binti Sauli kutokuwa na mtoto kuna connection na haya maneno ambayo aliyasema ya kumdhihaki Daudi kwa jinsi alivyokuwa anacheza mbele za Bwana. Na ndivyo hivyo ambavyo kuna maneno ambayo pengine ulisema dhidi ya watumishi. Labda uliona mtumishi mmoja anaanza huduma ni ndogo sana, kikanisa kidogo cha nyasi, ukamnenea maovu na mabaya, au ukamwazia vibaya moyoni mwako, basi siku zimeenda, lakini hauwezi jua ni kwa namna gani neno kama hilo limeweka laana kwako. Na inawezekana laana yake kama huyu binti Sauli hakupata mtoto, inawezekana kwako, kwa sababu huyu alisema wakati ana mume, wewe umesema wakati hauna mume. Kwa hiyo inawezekana imeweka zuio usipate mume. Ukikumbuka vitu kama hivi ulifanya au ulivisema, ni bora ukaenda mbele za Bwana kwa toba ukatubu mambo yale. Kumbuka maandiko yanavyosema kuhusu utumishi wa Bwana kwamba nitakubariki, nitambariki akubarikie, na nitamlaani akulaanie. Hilo ni Neno la kuashiria kipimo. Kwa maana nyingine, atakaye nena vibaya dhidi yako, Bwana Mungu atamnenea vibaya, au atakaye waza mabaya dhidi yako, Bwana Mungu atamwazia mabaya. Kwa hiyo kama umemwazia mabaya mtumishi wa Mungu na Mungu ameamua kuwaza mabaya dhidi yako, unajua utakuwa uko sehemu mbaya sana, na inawezekana ndio sehemu uliopo sasa. Kwa hiyo ni vema ukakumbuka na ukatubu, ukarudi katika yale ambayo uliyasema ambayo hayafai. Unapoona watumishi kama hao, usiwadharau. Kama ni sadaka wapatie, kwa sababu Bwana atakurudishia. Jinsi ya kuondoa vifungo kama hivi, lazima uanze kwa kuomba maombi ya toba, utubu kwa yale ambayo umeyafanya, na utumie damu ya Yesu kufuta maneno yote yaliyotamkwa, uliotamka wewe au yaliyotamkwa na watu wengine, na pia hizo alama ambazo umezichora na vitu vingine vyote. Maombi ya toba na kutumia damu ya Yesu kufuta lazima yafanyike sana, kufuta vitu katika ulimwengu wa roho na kutamka baraka badala ya laana ambazo zinaambatana na wewe. Ukifanya hivi utavuka. Fanya maombi hayo wewe mwenyewe kwa muda kadhaa, alafu jipe muda, utaona mambo yanaanza kubadilika. Lakini kama bado una shida, unaweza kuwasiliana nami binafsi ili tuweze kuomba tuone Mungu anavyotuongoza. Basi ni hayo tu kwa leo. See you in the next video. Barikiwa.